Ili utengeneze njia ndani ya vilabu vya Simba na Yanga inabidi ufanye mambo kama haya. Yaani mashabiki na timu nzima hizi huwa zinakukumbuka kwenye matukio kama haya.
Au sio? Wanakuweka moyoni.
Na kuelekea mwishoni mwa msimu, unajua huwa zinapigwa X na tiki eh? Bwana latajwa jina pale.
Kuna mikopo pale huwa inatolewa.
Unasikia anatajwa jina fulani, huyo sawa. Huyu huyo sawa. Afu latajwa jina la tatu, huyu tusubiri kidogo. Tutoke pembeni. Sasa hizo hazitakiwi.
Unajua
Unajadiliwa kwanza.
Ehe.
nikupe za ndani kabisa.
Ndio.
Dickson AMBUNDO ametokea Dodoma Jiji, si ndio?
Naam.
Kwenye dirisha kubwa lile.
Yes.
Alivyokuja akawa anaumwa. Aliumwaumwa afu baadaye akapona. Alikuwa amepona kuelekea kwenye dirisha dogo. Kwa akawa bado hajaanza kucheza. Wakati ule dirisha dogo limefika, AMBUNDO alikuwa ndo tunasema kwenye training, yani kule ndo kawaka waka kwenye training. Sasa bado hajaja kwenye mechi, kwenye zile training kule ndo kawaka.
Naam.
Ehe, kwa hiyo Dodoma Jiji wakaja. Bwana, tunamuomba basi mshikaji kwa mkopo. Tunamuomba AMBUNDO kwa mkopo.
Tunamwomba kwa mkopo
Maana tunaona huku hachezi. Wakaambia bwana, kambali. Yaani huyu tumetoka kumuuguza akapona, saizi ndo kaanza kuwaka mazoezini tukupee kwa mkopo. Kwa hiyo jamaa akakataliwa kwa mkopo ile Januari. Ehe, kwa sasa yale maamuzi ya kukataliwa kwa mkopo yamelipa kwenye mechi na Polisi Arusha na mechi hii ya jana.
Yeah. Dakika ya 13 Dickson AMBUNDO. Dakika ya 35 golikipa Mohamed Yusuf anajifunga. Dakika ya 35 Yanga wanapata bao la pili.
Yusufu si ndo akina Mkule?
But Mohamed Yusuf, of course, kwa haraka haraka wakati unatazama ningesema alikosa utulivu. Hilo la kwanza. Kwa haraka haraka nimesema alikosa utulivu sababu alikuwa na fursa ya kuzuia mara ya kwanza, lakini alikuwa tayari aliupooza, ina maana. Ya pili alikuwa anatakiwa tu kuweka kwenye mikono, lakini akaupeleka moja kwa moja kwenye nyavu. Sasa ikija utulivu sasa, marudio ya picha, anaonekana Fiston Mayele pamoja na Dickson AMBUNDO walikuwa katika eneo la kuotea wakati ule mpira unapigwa. Kwa namna moja ama nyingine, Yanga ilifaidika kwa tukio lile. Ni offside ama sio offside?
Hapo unajua yes, hapo Ahmed watu wanataka kupata ufafanuzi wa kina kueleweshwa.
Ndio.
Offside inaweza ikatafsiriwa kwa maana nyingi sana. Cha kwanza ni mchezaji anatakiwa ahusike kwenye mchezo. Kwa sababu swali la kwanza shabiki yoyote wa Yanga atakuuliza inakujaje offside na si Mayele wala AMBUNDO ambaye amegusa mpira.
Ndio.
Isipokuwa ni shuti la Zawadi Mauya, kipa mwenyewe kaweweseka nalo kaliweka kambani. Inakujaje offside? Sasa hapo offside inakuja vipi? Tunaeleweshana hapo. AMBUNDO na Mayele walikuwa kwenye offside position. No doubt wakati Mauya anapiga ile shot ya kwanza. Kwa hiyo ili mara ya kwanza ionekane offside at clear offside mara ya kwanza ilikuwa either AMBUNDO either Mayele wawe wameblock vision ya golikipa kuona ule mpira, kitu ambacho hakikuwa.
Hilo la kwanza.
Kwa hiyo hapo haikuwepo awali. Kwa hiyo ile clear shot ya mara ya kwanza kipa kaiona vizuri kabisa with no problem. Offside inakuja vipi? Offside inakuja baada ya AMBUNDO kutaka kubenefit na rebound, yani ile baada ya kipa kucheza mpira kwa mara ya kwanza akitokea from offside position amejihusisha na mchezo kwa kufanya movement ya kutaka kwenda kubenefit kutoka kwenye ile rebound.
Ndio. Kwa amehusika na mchezo.
Yes, yani kitendo cha kutaka kwenda kumfuata
Ina maana basi kama Mohamed Yusuf hasingejifunga, AMBUNDO pengine akauweka kambani, ilikuwa ni offside.
ni offside. Yani AMBUNDO angeenda kuugusa ile ingekuwa offside.
Watu wanatakiwa kuelewa hapo.
Sasa licha ya kwamba hajaugusa, kwa nini anakuwa counted offside? Kwa sababu alienda ku apply pressure kwa golikipa kwenye kufanya save ya pili, na ana apply hiyo pressure akitokea from offside position.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema AMBUNDO alikuwa kwenye offside position. Pressure ambayo imepelekwa na AMBUNDO ndio imemfanya golikipa akacommit ile mistake ambayo kwenye save ya pili ambayo imezaa goli. Kwa hiyo
Kwa hiyo tuseme wakati Mauya anapiga ule mpira, AMBUNDO na Mayele walikuwa wamezidi, lakini wakati umezuiliwa mara ya kwanza imefanyika rebound, pengine wakatulia, golikipa akauweka peke mwenyewe nyavuni, ingehesabika kuwa ni goli.
walikuwa wamezidi, yes. Wangetulia kama walivyokuwa mwenyewe kwa weweseko lake. Yeah. Sasa kama ukiangalia vizuri pale golikipa akawa anahangaika kutokana na pressure ambayo inakuja na kashamuona kama kuna AMBUNDO anakuja.
Kwa sababu ameshawaona.
Kwa hiyo kwa akawa na ile pressure kwamba sijui ni udake sijui nifanye nini, kaweka kambani. Kwa hiyo tunasema AMBUNDO ka apply pressure kwa golikipa ambayo yeye sasa ana apply pressure from offside position.
Okay. Ndio.
Kwa suppose yani katika hali ya kawaida ilipaswa kuwa Offside.
Offside.
Yeah.
Makosa kama hayo sio mara ya kwanza kwa golikipa Mohamed Yusuf kuyafanya. Tunaona hata kwenye mchezo dhidi yao na Pamba ambao walitolewa kwenye Azam Sports Federation, kulikuwa kuna tukio kama hilo ambalo tumeliona kwa siku ya jana. Hii tuna
Tokea mfano kama David Quintana De Gea kwenye UEFA Champions League robo finali na FC Barcelona. Kabla ya mchezo Alvarez, yule kocha wa David De Gea alikuwa amezungumza kwamba amejiandaa kukabiliana na Lionel Messi, lakini kwenye mchezo husika tuliona De Gea mambo kama hayo yanamtokea, mpira unamtoka unaingia golini, na watu mpaka wakawa na criticize kwamba imekuwaje De Gea auzo na nini, yanatokeaga. Lakini nizungumze kwamba kwa magolikipa wengi kwenye ligi yetu kuna kitu kinawasumbua, decision making, utendaji wa maamuzi. Yani kuna wakati unatakiwa upanchi mpira, kuna wakati unatakiwa udake mpira.
Yeah.
Tumeona siku za hivi karibuni Metacha Mnata ni mwanga wa hayo mambo. Goalkeeper wa Polisi, goalkeeper namba 2 tumeona juzi anafanya makosa kama hayo.